Yako usifuatilie maisha wenzako, watu na maisha na wewe jua maisha, usifuatilie maisha wenzako. Sisi leo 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 na sisi mko wapi mwenzenu siwaoni.
Tupendane, piga kelele. Twende. Tupendane, piga kelele. Twende tuzunguke mduara, tuzunguke kati, tucheze. Tuzunguke kati, tunacheza wote. Tunacheza wote. Piga kelele kwa SOPHIA FITINA. Twende. Twende. Ai. Kula. Hangaika. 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 Hangaika.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Matarumbeta mnajua kweli kweli.
Manzese oye! Tupendane oye! Ng'ara Manzese ng'ara! Ng'ara Daktari Samia ng'ara! Ng'ara Mama Azan ng'ara! Ng'ara Mheshimiwa Odo ng'ara! Ng'ara Mheshimiwa Hawa ng'ara! Akina mama wote tunyanyue mikono mitano tena kwa Samia. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Samia! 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 CCM oye! Utekelezaji wa ilani oye! Mtoto wa Pazi oye! Alipo mama, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa UWT tawi la Tupendane, awali niseme asanteni sana kwa kuniona mimi natosha niwe mgeni wenu rasmi siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nimepokea upendo huu kwa mikono miwili. Lakini ndugu mwenyekiti, niseme hongereni sana wana Tupendane kwa mkutano mkubwa. Mpaka sasa mimi nashindwa kutoa tathmini, lakini kwa vibe, kwa kweli Tupendane mna vibe, sio mchezo. Jipigieni vigelegele, makofi mengi sana. Mmechangamka, mmechangamka sana. Na mimi mnanijua mama yenu mtu wa heka heka. Mimi nikikuta heka heka, mimi sasa mzuka ndo unapanda zaidi. Hongereni. Kwa kweli hongereni, mmejaa mkutano mkubwa. Hii inaashiria kabisa kwamba Tupendane tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Maana yake tumejiandaa kiroho, tumejiandaa kinafsi, tumejiandaa kwa kila hali kuingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao pilika pilika zitaanza mwezi unaoanza kesho kutwa. Nadhani kila mmoja ameshajiandaa, ratiba zimeshatoka na mambo yatakuwa mazuri. CCM oye! Tupendane oye! Wana Manzese UWT Tupendane. Mimi ni washukuru kwa kupokea kwa vitendo na kuwa miongoni mwa kata ambazo zimepokea na kutekeleza mara moja maagizo yote ambayo tulifanya ziara kama secretariat. Baada ya ziara ya mwenyekiti tulitembea kama secretariat, na haya ni maagizo ya wilaya. Hongera sana mdogo wangu Fatuma, hongera sana dada yangu Mama Azan, hongereni sana kamati ya utekelezaji UWT kata ya Manzese. Kwa kweli ni hongereni kufanya jambo kama hili. Mzamgaya mwenyewe Ameduaa, amepigwa na ganzi, anasema hivi ni wanawake hawa au ni kitu gani? Mtu anaweza kaona ni jambo la mzaha, lakini jambo kubwa sana mmelifanya akina mama. Hongereni sana. Na mmetuvalisha nguo sisi viongozi wenu. Sisi tulisema hebu tujaribu, akina mama hawa wataweza, lakini mashindano mnayoyafanya kutoka kata hadi kata, tawi hadi tawi, hongereni sana. Na hii inaashiria kabisa kwamba tunakoelekea ni kuzuri sana kwa upande wa kina mama, na tuko tayari kwa ajili ya lolote ambalo litakuwa mbele yetu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, mimi kuhusu mahusiano hapa huwa napita tu. Manzese jamani ni chuo cha mahusiano, hongereni. Hapa jipigieni makofi mengi sana. Nyinyi ni walimu wa mahusiano. Mkutano unafanyika Muungano, Manzese yote imejaa. Chama na serikali. Mkutano unafanyika Tupendane, wote mmejaa. Chama na serikali, matawi yote, kuanzia tawi husika mpaka matawi ndugu. Hili sio jambo la kawaida. Matawi mengine au kata nyingine huwezi kukuta mahusiano kama haya. Lakini ukiona kiongozi mwenzio au kata au tawi limejaza nyomi ya namna hii, hiyo sehemu ina mahusiano mazuri. Endeleeni na mahusiano haya, msitetereke. Uchaguzi usije kuwabagua, usije kuwafarakanisha. Riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na hapa tulipo Mungu ameshajua nani mwenyekiti wa serikali ya mtaa 2024 mpaka 2029. Mungu ameshajua. Sisi tutakachokifanya ni kuthibitisha tu, unachukua unaweka wa. Tukishamaliza maisha yetu yaendelee, mahusiano yetu yarudi kama juzi na jana. CCM oye! Tupendane oye! Ndugu zangu, viongozi wamegusia hapa swala la kujiandikisha. Inapofika tarehe 1 mwezi wa 10, mbilinge mbilinge ya chaguzi za serikali ya mtaa zinaanza. Hapa kati tutapita kwenye zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Unaweza ukawa na kitambulisho chako cha taifa, unaweza ukawa na kadi yako ya kupigia kura, lakini kama hujajiandikisha katika daftari la wakazi, wewe hutokuwa mpiga kura, kwa sababu inawezekana uchaguzi mwingine haukukukuta katika mtaa huu, ulikukuta mtaa mwingine au kata nyingine au wilaya nyingine. Kwa hiyo kinachotangulia ni kufanya uhakiki. Sasa hivi nina imani kabisa mabalozi wetu wanakamilisha yale madaftari yetu, leja zile zinakamilishwa. Kwa hiyo kiserikali, kuanzia tarehe 1 zoezi hili, tarehe 11 zoezi la kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi ili uweze kuwa mpiga kura halali litaanzia hapo. Niwaombe akina mama, twendeni tukajiandikishe, tutoke kwa wingi, tuwahamasishe waume zetu na watoto wetu, tushikane mkono kama kawaida yenu, mnasema hamjawahi kufeli, tupendane. Na kwa sura hizi mimi sitarajii kufeli, hakupo. Kwa hiyo niwaombe sana mtoke kwa wingi mkajiandikishe katika daftari ili muwe tayari kabisa tarehe 24, Mwenyezi Mungu akijalia 25, sisi viongozi tuliokuwa madarakani muda wetu unakoma hapo. Sasa fomu zitaanza kuchukuliwa, jipime, jiangalie, nenda kajaze fomu, tusubiri utaratibu utakavyokuwa kwenye kura za maoni. Mchakato ukishapita, anayeibuka mmoja tunamtanguliza mbele kwenda kushindana na vyama vingine vya upinzani kama vipo. Lakini CCM oye! Tupendane oye! Odo upo. Ndugu zangu, serikali za mitaa wilaya ya Ubungo tuna mitaa 90. Katika mitaa 90 wanawake ni 4 tu. SOPHIA FITINA, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibo, ndio huyu anayeongea sasa hivi hapa. Tuna Odo Ramadhani Kambanga, mwenyekiti wa Chakula Bora. Tuna Husna, mtaa wa Kulangwa Goba. Tunaye Tatu Pambe, mtaa wa King'ongo. Tuko wanawake 4 kati ya mitaa 90. Kaka zetu 86 kwa mitaa 86 wote ni wababa. CCM oye! Ukiangalia hiyo takwimu, jamani, kina mama tunahitajika hatuhitajiki? Tunahitajika hatuhitajiki? Kina mama oye!
Lakini naomba niwaongoze katika hilo, naomba niwaongoze katika kugombea. Kuna mambo kama matatu manne au matano. Jambo la kwanza, mwanamke unatakiwa ujiamini, tena jiamini na wewe na kujua unajiamini. Mwambie jirani yako, mpe mkono wa kulia, mwambie jiamini. La pili, kabla hujamshirikisha shemeji, simama wewe mwenyewe katika kioo, anza kujitathmini. Kamata hata mwiko, anza kusema CCM oye! Unajiangalia kwenye kioo. Wanawake wenzangu, ninatosha sitoshi? Unajijibu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, akina mama wenzangu, kama mnavyoniona mimi ndo naitwa Hawa Abdul Rahmani. 2024 nimeona na mimi natosha, nataka kugombea serikali ya mtaa. Kwa hiyo kina mama wenzangu, msiniangushe, naomba mnipe kura za kutosha. CCM oye! Ukiyatafuna hayo unasema mimi nimeshiba na ninatosha. Uongo kweli? Kama shemeji yupo, akirudi kazini unamwambia mume wangu nimeanza reheso, sasa nataka wewe ndio uwe mwalimu wa kunipa max. Mbele yake sasa unaanza CCM oye, kina mama oye, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Hawa Abdurrahman, natarajia kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimwangushe Pazi Abdurrahman, mtoto wa Pazi, nataka kumwangusha. Mumeo ukimuona tu anafanya aya, mke wangu acha, acha kweli, mke wangu bado hujakuiva, acha kweli. Mmenielewa ndugu zangu? Ndugu zangu, tumsemee rais wetu, tumsemee Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Hawa amesema hapa miradi gani ya kimaendeleo imeletwa katika kata yetu. Mabilioni ya pesa yameteremshwa kutoka serikali kuu, lakini halikadhalika kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo mheshimiwa Hawa anaingia yeye na mheshimiwa Manumbu wameitetea sana kata ya Manzese. Manzese inameremeta. Mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa amezungumza, kilichobaki kwake yeye anasema vitu vichache tu, taa za barabarani, kizimba cha zahanati. CCM oye! Haya mambo yote mazuri ni ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niseme siseme, nilonge silonge, Daktari Samia Suluhu Hassan miradi yote ya kimkakati mikubwa aliyoachiwa na kaka yake hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, miradi yote ya kimkakati mama huyu ameikamilisha. Bwawa la Nyerere leo sijui ndugu zangu, umeme umekatika lini mara ya mwisho Manzese? Lini umekatika umeme mara ya mwisho kwa mwaka huu? Hata ukikatika labda ni nusu saa, dakika 15. Uongo kweli? Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapo vimewashwa vyumba vitatu tu kati ya vile vyumba 9. Vitatu tu. Ngoma ikija ikisimama vyumba vyote 9, hali itakuwaje Tanzania? Lakini vyumba hivyo hivyo vichache vilivyofunguliwa, Mheshimiwa Hawa, mimi nawatia chachu akina mama hawa watupendane. Tumeshafanya siasa za Manzese, tumefanya siasa za ndani, mwanamke na uchumi. Kina mama tutembee, tupendane, naomba tuwe wa pili. Nilisema muungano leo na nyinyi nawatia moyo. Ukitaka kumuona Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya nini, tembea uone. Tupunguze kupanda kimbinyiko. Sasa twendeni tukapanda ile reli inayoitwa reli ya mwendo kasi. Hapo ndo utaijua. Kwanza utajiuliza, niko Tanzania, nipo Ulaya? Utajiuliza, nipo Tanzania, nipo Ulaya? Dakika 90, dakika 90 upo Dodoma. Umetoka Dar es Salaam hapa saa 12, 12 na nusu, saa 1, 1:30, 2, treni imefika Dodoma. Yaani kwa raha zako unafanya ulichohitaji kule, unamaliza jioni mida kama hii, ukipanda 3:30 upo Dar es Salaam. Nani kama Daktari Samia? Nani kama Daktari Samia? Tujipange ndugu zanguni wa Muungano, twendeni tukatembee. Utaiona Tanzania jinsi ilivyo, utaiona Tanzania inavyomeremeta, utamuona Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo madogo madogo ya kawaida hayakosekaniki katika maisha, lakini kwa miradi ya kimkakati ameiweza mama huyu. Lakini halikadhalika ameshusha mabilioni ya pesa kwenye miradi mbalimbali, mashule, miundombinu, mahospitalini.
Halikadhalika ametuletea shule tusomeshe watoto wetu. Wamejenga shule kwa ajili ya wasichana kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hizi shule amejenga nchi nzima, kila mkoa shule moja. Wanasoma wasichana wenye fani ya science tu, wale wenye vipaji maalum. Shule sisi Dar es Salaam hapa, bahati nzuri wameipambania hawa waheshimiwa, imejengwa pale Kibamba. Siku moja tufanye study tour mheshimiwa, wakaiona ile shule, wakawaona wataalamu wao watarajiwa. CCM oye! Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Tumuombe sana Rahmani, tumtangulize sana Mwenyezi Mungu. Haiyumkiniki wala haipendezi katika masikio yako siku moja uambiwe mwanao shoga. Uongo kweli? Na niseme kwa sababu nasema niko Manzese, mie mtoto wa Kagera Mikoroshini pale ndio zetu. Huwa kidogo inanikera mimi, mnajua mimi ni MC tena mahiri, lakini ninapopewa kazi maeneo ya nyumbani nawaambia kabisa, kama Msenge ndio anakuja kusasambua sanduku la mwanao, mimi sio MC wako. Mimi sio MC wako. Sijui mnanielewa akina mama? Tusifurahie, tusiibebe hiyo hali. Leo unampa kijana wa kiume mtoto wa mwanamke mwenzio, amejiregeza na kusasambulia sanduku la mwanao. Angekuwa mtoto wako ungefurahi? Inapendeza hiyo? Turudi kwenye maadili, tuwapiganie vijana wetu, na sisi tuje tuitwe wakwe, na sisi tuje tuitwe bibi. Leo imekuwa kufuru mindadi. Nendeni baadhi ya vijiwe, watoto wetu wanadhalilika maskini ya Rasulullah. Tumrejee Mungu jamani katika jambo hilo. Wanetu msikubali kudhalilishwa.
Mohana ajiandae Somoe Mohana. Rehema Mamsoloka, asante sana. Zoezi linalofuata kabla sijanini ni zoezi la zawadi. DJ Moto moto, UWT moto moto, UWT oye! Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia oye! Asante. Sasa.